Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online, kama ambavyo tulikujulisha kwamba tutakuwa na vipindi mbalimbali. Leo hii katika kipindi hichi tunakianza kipindi hichi cha Majlisu Shahru Ramadhan, ama kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza tukasema kwamba hichi ni kipindi cha kijiwe cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo tutakuwa tunazungumza vitu mbalimbali na waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar, ambapo pia tutaangalia labda Ramadhani Zanzibar inakuwaje katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Hivi leo tupo hapa Chanjani katika wilaya ya Chake Chake, ambapo pamoja nami hapa tutakuwa na wana kijiwe hawa watano hivi, ambapo tutakuwa tukizungumza vitu mbalimbali. Pamoja nami ni pamoja na Juma Isa Mwarabu ambaye yupo karibu yangu hapa, mzee Nasor Said Nasor ambaye ni wa pili kutoka kulia kwangu. Yeye ni mzee wa siku nyingi, atatuweza kutuelezea labda Ramadhani Zanzibar au Ramadhani alivyokuwa ameifahamu yeye kwa siku hizo za nyuma zilizopita ilikuwaje. Bila shaka tutapata mengi kutoka kwake. Pia tutakuwa na Sheikh Ustadhi Abdurrahman Abdullah Talib ambaye naye atakuwa atatuambia labda anavyoona na dini inaelezaje labda katika maelezo mbalimbali ya vitabu, hadithi za Mtume na hata Qurani. Lakini je, tutakuwa tunaangalia kwamba waumini wa dini ya Kiislamu na uzoefu unaonyesha labda wanavyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali inakuwaje. Lakini pia tutakuwa na maalim pale, Maalim Simai Haji, na yeye ana mengi ambayo atatuelezea katika darsa hii ya Majlisu Shahru Ramadhan. Lakini pia tunaye kijana pale Ustadh Rashid Hamadi Simai pamoja Rashid Hamadi Suleiman.
Suleiman.
Lakini wote hapa mimi ndo nitakuwa mwenyekiti wa Majlisu hii Shahru Ramadhan. Kwa kufahamu mengi basi ambayo tutakuwa tunazungumza hapa. Kwanza kabisa kwa kuanza tunaanza na ustadhi pale Sheikh Abdurrahman ili aweze kutuelezea labda aweze kutufungulia kipindi chetu hichi cha Majlisu Shahr Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mashuhuri kama qala Allahu Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo tangazo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mambo mengine yote yamekuja baada ya tangazo hili. Kwa hiyo sisi waumini, funga ya Ramadhani ni wajibu, ni wajibu na haikuanza kwetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama mlivyofaradhishiwa wa waliopita kabla yenu. Na sisi na wao walifaradhishiwa kama sisi, ila tofauti ni namna tu. Wao walifaradhishiwa kwa namna yao na sisi tumefaradhishiwa kwa namna yetu. Na Ramadhani kwetu sisi Waislamu ina maana kubwa, ina maana kubwa kwa sababu imeitwa Ramadhani, imetokana na neno Ramadhan, maana yake ni kuunguza, ay yarmadhu dhunubi, maana yake inaunguza madhambi. Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa iwe ni kikomboleo cha madhambi yetu baina ya Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii tulionayo. Tuone kwamba tumefanya mambo mangapi kabla ya Ramadhani hii tulionayo hivi sasa. Sasa yale yote tuliyoteleza kwa njia moja ama nyingine, tuna nafasi ya kujikurubisha kwa Mola wetu, kujiweka karibu, kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kukutana naye na kufutiwa madhambi yetu yote yaliyopita. Kwa hiyo Ramadhani ni jambo kubwa kwa yule ambaye analifahamu, kama alivyosema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, raghama anfa rajuli dakhala alayhi Ramadhan wa tamma Ramadhan Walam yaghfir lahu fahuwa maghabun. Mtume sallam akasema ameangamia yule ambaye imeingia Ramadhani kwake yeye na yeye akawa ni mzima, ana amani na utulivu, na mpaka ikamaliza Ramadhani bado akawa yeye hajasamehewa madhambi yake, huyo kaangamia. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Ramadhani kwetu sisi ni jambo kubwa na tuna nafasi ya kufurahia na kuchangamkia ofa hii aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya akhira, na si akhira tu, hata duniani. Mtume sallam amenukuliwa akisema kwamba sumun tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo Ramadhani pia ni afya. Kwa hiyo Ramadhani ina faida za kidunia na ina faida za kiakhira, ina faida za kiafya na ina faida za kiuchumi. Ramadhani ina faida za kiuchumi kwa sababu Ramadhani ni musimu. Ni musimu. Ingawa sisi Waislamu hatutakiwi kutumia Ramadhani kuwa ni pahali pa kuwakomoa Waislamu, kama vile kuwapandishia bei vyakula, kuwafanyia ugumu wa maisha. Ni pahali pa mtu kutoa sana sadaka, kutoa sana sadaka, kurahisisha mambo yakawa rahisi. Maana yake Waislamu wakafunga katika hali iliyokuwa inawarahisishia mambo, wakafurahia kufunga kwa Ramadhani na isiwe kwamba ni kukomolewa. Kwa hiyo katika hilo pia kunapatikana faida kubwa, kwa sababu mwenye kutoa sadaka asema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Kwa hiyo katika kutoa sadaka, kurahisisha mambo katika mwezi wa Ramadhani, basi neema kubwa sana ya kiuchumi na ya kiafya na ya kidunia na akhira pia inapatikana kwa kufuru vizuri kabisa.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umesikia Ustadh Abdurrahman ambavyo ametufungulia kipindi chetu na kutuelezea jinsi gani mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida ambazo zinapatikana. Lakini labda nije kwako mzee Sheikh Naso, hebu waambie watazamaji wetu, labda enzi zenu zile mlipokuwa nyinyi bado vijana, mlikuwa mnaifungaje Ramadhani? Mlikuwa mnaifunga kama hivi ambavyo tunafunga sisi sasa, au labda unahisi kuna mabadiliko yoyote yale ambayo unayaona yapo kidogo katika ufungaji huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ramadhani mwezi ambao kwa mwaka mzima tunaupata mara moja. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maelezo yake, anatuambia man sama Ramadhana wa aqamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akaisimamisha Ramadhani vizuri na kwa kutarajia malipo kwa Allah, basi mtu ule hughufiriwa madhambi yake yote ya mwaka mzima. Faida moja mwezi wa Ramadhani hii. Nyingine kwamba katika hadithi al-Qudus, Mwenyezi Mungu mtukufu anamwambia mtume wake, kullu hasanatin ya'maluha ibnu adam tudha'afu ila 700 dhifan illa as-sawma fa innahu li wa ana ujza bihi al-janna faraqa abdi shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu li ajli, kwamba jema lolote analolifanya mtu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu humlipa mara 700. Akaendelea Allah katika hadithi al-Qudusi, isipokuwa funga. Funga, Allah anamwambia mtume wake kwamba hii ni yangu mie na mie namlipa mja wangu mwenye kufunga kwa ikhlas, namlipa pepo. Kwamba si kwamba yeye Allah anasema funga ni yake, ile mingine si yake, bali yote ni yake, lakini ile funga kanifanya ikhtisasi baina abdi wa rabbahu, mja na Mola wake, kwa sababu mtu mwenye kufunga ajijua yeye mwenyewe na Mola wake.
Abdi
Aweza akasema afunga hajakuwa hafungi, lakini Allah anamjua, ndio akasema ile funga ni yangu na mimi namlipa pepo. Lingine ni kwamba inna Allah ja'ala hadha shahr Ramadan midhimaran li khalqihi, midhimaran li khalqihi yastabiquna qaumun fasabaqa aqwamun fafazu wa takhallafa aqwamun fakhabu. Mwenyezi Mungu anaujalia huu mwezi mtukufu Ramadhani ni musimu kwa waja wake, kama alivyosema Ustadh kwamba ni musimu, jambo dogo ukilifanya unalipa kubwa.
Na wako ambao wanakojitanguliza mbele katika mambo ya kheri mpaka kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka kumalizika. Kimalizika wale wamefuzu, na wako ambao watasema wanajiweka nyuma, kesho kesho kesho, ni siku 30 au 29 tu zikimalizika wamekula hasara. Kwa hivyo lazima tujitahidini sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kuchuma mambo ya kheri na kutoa sadaka na kufanya kila jambo ambalo walijua hili la kheri, ili ukimalizika mwezi wa Ramadhani tufuzu. Hapo nitaacha kidogo, nitagusia kidogo kwa nyuma wazee zamani, kwa jinsi walikuwa wanajua huu mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi wa Muslim, ilikuwa wao katika futari zao wakikaa barazani au uwanjani wakifutari pamoja, na akipita mtu mgeni basi hashiwi amba njoo kwanza hapa upate chochote. Kwa hivyo pale wakikaa tofauti na sasa. Sasa kidogo tunajitiatia ndani, inakuwa hatuna ule utamaduni wa kukaribishana karibishana, japo tukaribishana lakini si kama zamani. Zamani bwana, wazee walikuwa wakiwaita hasa watu waje futuru kwa ajili ya kupata zile fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaukaribisha na tunatoa mwito kwa vijana, wazee na wote kijumla, tufanyie kazi mwezi wa Ramadhani ili ukimalizika tuwe miongoni mwa wenye kufuzu, isiwe miongoni mwa wenye kula hasara.
Sheikh Nasr, labda kipi kinatutatiza sasa wafungaji wa sasa mpaka ikawa labda yale wazee waliokuwa wakiyafanya zamani sasa sisi hatuyafanyi?
Unajua shekhe, imani za wazee wa kizamani nitasema tofauti na imani za sasa. Zamani wazee bwana walikuwa na imani hasa imani za kikweli kweli katika nyoyo zao, lakini leo nitakaribia kusema kwamba tumepungua kidogo imani zetu, ndio jambo lilotutatiza hilo, kwa sababu wazee wa zamani kwanza uongo walikuwa hawakisema uongo, walikuwa wakisema ukweli tu. Biashara wakiuza, walikuwa wakifanya takhfifu ya kupata wale wanunuzi ile kile kitu wakipata kiurahisi. Sasa tofauti, imani zinatupungua, uongo mwingi katika biashara zetu. Yani mtu inakuwa almuradi, tofauti yake ni hiyo. Imani za zamani na sasa kidogo zinatofautiana. Na
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na darsa yetu hii ama Majlis Shahr Ramadhan. Hapa tupo kama nilivyokuambia pale awali kwamba tupo Chanjani, mjini Chake Chake hapa ambapo tunaangaza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumemsikia Sheikh Nasr akisema kwamba imani zetu sasa hivi sio nzuri na tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tunapaswa kuziweka vizuri imani zetu ili kuweza kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na hasa kwa vile alivyosema alisomliwa anajizibi kwamba funga ni ya kwake yeye tu mfungaji na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna hata kitu cha kudanganya danganya hapa, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anaona. Naam, tumsikilize labda mwalimu, labda tumsikilize sasa Mwalimu Simaye, na yeye anauzungumziaje mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ndio hivyo tunao na tunaendelea nao. Labda unauzungumziaje mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unavyouona katika miji yetu hii na pirika na harakati za mbalimbali za kutafuta maisha ya kila siku na huku tukiwa tumefunga?
Ama mi kama alivyotangulia Ustadhi na Amani, naungana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuelezea baadhi ya fawaidi zilizomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni faradhi katika faradhi tano za Uislamu. Kwa hivyo Ramadhani ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu, ambayo nguzo hii inawashirikisha waumini wote wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, wao wanakuwa katika mazingira ya aina moja ambayo ni ya kujiweka katika chuo kinachotupelekea kupata uchamungu. Kwa hivyo chuo funga hii au mwezi huu au faradhi hii ya Ramadhani, lengo lake kuu ni kutufanya kwamba waumini tufike daraja ya uchamungu, kama vile ustadhi alivyosema kwamba lengo la la'allakum tattaqun. Kwa hivyo mimi niseme kwamba huu Mungu alipoendelea katika aya za mbele hapo alisema kwamba shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu mtukufu, ndani yake pia ndiko kulikoshuka kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Kwa ni mwezi wa Qur'ani zaidi, ni mwezi wa kupata nafasi kubwa ya kusoma Qur'ani zaidi kuliko miezi mingine ya kawaida, sababu hata malipo yake kama alivyosema maadhi kwamba katika miezi ya kawaida malipo mengi Allah hulipa 10 mpaka 700, na Qur'ani ndani kila herufi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kila herufi katika Qur'ani mja akisoma anapata thawabu 10. Na aliposema hakusema alif lam mim, alisema alif ni herufi, wa lam ni herufi na mim ni herufi. Kwa kila moja anapata thawabu 10. Lakini katika mwezi huu wa Ramadhani maana yake inaongezewa zaidi ya hapo, maana Allahu alamu, Allah analipa vile tena, analipa 100 au 700, kutegemea kiwango gani cha mja katika moyo wake alivyo karibu na Mola wake. Kwa hiyo nisema tu kwamba ni mwezi wa kukaa kujipangia, kila muumini akapata muda mwafaka wa kusoma Qur'ani ili tupate fawaidi nyingi zilizomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalau basi kima cha chini basi katika basi angalau katika siku Mungu aliyosema ayama maadudat, siku maalumu zilizohesabiwa ni siku tunasema ni 30. Kwa hivyo angalau na juzu wa Qur'ani nazo ziko 30. Kwa hivyo angalau kiwango cha chini basi mja ajipangie kwa siku apate juzu moja ili aweze kuhitimisha juzu 30 pamoja na kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku zake 30. Huu ni msimu kama ulivyozungumzwa. Basi kila mmoja wetu ajitahidi kwamba katika hili la mwezi huu basi inshallah tujitahidi tuendelee nao vizuri na tuepukane na michezo ambayo sasa hivi ndio ambayo imeshawishi jamii kubwa sasa, vijana na hata umri wenye umri kama yetu sisi wanaopoteza muda mwingi nyakati kuanzia saa 10 na kuendelea kwa shughuli za kucheza mambo ambayo yanapoteza ile ladha ya funga zetu. Cheza karata, cheza makera, cheza mabao, wengine mipira. Huu ni mwezi ambao wa kujiandaa na mambo ya khairati zaidi ili kustifadi katika maisha yetu ya dunia na ya akhera. Ustadh alisema ni mwezi wa faida katika machumbo pia. Ni mwezi ambao waje hatutakiwi tufanye israfu katika matumizi yetu. Ni mwezi ambao tunataka kila kitu chetu kiwe wastani na tusiwe tena kila kitu mpaka ambavyo vingine haviwezi kutumika tena ili baadaye vikatupwe. Ni mwezi ambao tunatakiwa kila kitu chetu kiwe katika mazingira mazuri ili tufikie yale malengo tuliyokusudiwa katika mwezi huu na si jingine ambao ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Labda Maalim, kutokana na ishtighali ambazo tunakuwa nazo waja, lakini kutokana na hofu ambazo zimetanda labda kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, inaonekana matumizi yanakuwa makubwa. Labda hili unalizungumziaje, labda katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kupata zile fadhila ambazo zinatokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi, matumizi yanakuwa makubwa kwa sababu watu kila mmoja huhisi kwamba akifanya hivi ndiyo anaitukuza Ramadhani zaidi. Kumbe Ramadhani ni mwezi wa kawaida katika vyakula. Vyakula vyetu ni vya kawaida vile vile ambavyo tunavitumia katika siku za kawaida zile zile tu, isipokuwa watu hupenda vitu vingi unakusanya na hatimaye wala haviliwi. Kwa hiyo unakuta baada ya kupata faida ya Ramadhani unapata hasara kwa sababu kufanya israfu. Leo ukapikwa vyakula hapo vikawa watu wamezunguka kwenye duara, na ukilinganisha tofauti na zama ambazo mzee wetu amezungumza, walikuwa watu wakikaa katika kijiji kama nyumba 4 5 wanakaa pamoja, wanapata. Yule kakosa siku ile kidogo anapata pale kwa wenzake, hata vyakula kama vilikuwa vingi vinamalizika. Leo watu wengi wanaishi katika familia zao tu, yeye na wanawe kwa nyumba yake. Kwa hivyo wanamwaga masurufu kiasi ambacho yanaliwa mpaka mengine yanabakia yanaenda kumwaga. Sasa matokeo yake sasa ile Ule uchumi unaonekana kwamba matumizi ya Ramadhani yanakuwa makubwa kwa sababu ya kulazimisha mambo ambayo hayakuwa ya msingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii inapelekea hatimaye sasa hata kwenda kusali tarawehe, watu tarawehe na washinda watu wakati mwingine kala over eating kiasi ambacho akikaa pale sasa watu wakisoma yeye kataka watu anavyotaka tusome na atainaka na kullahu. Sasa mtu akienda kusoma tu kule la miakuni tayari kishaanza kupata wasiwasi, watu wanachoka kwa sababu watu tumekula sana. Kwa hivyo hii israfu katika mwezi Mungu atuambia kulu washrabu wala tusrifun, kuleni kwa kadri mtakavyoweza na munywe, lakini msifanye israfu. Kwa maana kuleni kwa mujibu wa namba ya nyumba yenu, uwezo. Tunakula tambi zetu kilo moja tunamaliza na watoto na nini, basi pikeni kilo moja ili mkimaliza alhamdulillah, na hakuna kumwaga mwaga vyakula kama ambavyo jamii imezoea nyakati hizi.
Na mpenzi mtazamaji, kama bado una ndio mwanzo unafungua TV yako, kipindi hewani ni Majlis Shahr Ramadhan ama kijiwe cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi ambacho kinaendelea hapa kisiwani Pemba. Asante Sheikh Rashid, Sheikh, asante Sheikh Simai, tumekupata vizuri na bila shaka hili swala la tarawehe tutalizungumza, tutalekea nadhani tulikie ni kipindi siku yake maalum hii ili tuje tulidadavue
Sema siku yake, siku yake na sawa sawa,
Kwa kina.
kwa kina zaidi.
lakini sawa sawa.
Bila shaka Sheikh Nasr siku atatuambia labda wao walikuwa wanaswali tarawehe mpaka muda gani, lakini sasa hivi labda baadhi ya msikiti naona wanaswali rakaa 8 tu wanapiga chap chap wanaondoka. Sasa hilo tutakuja pata nafasi ya kulizungumza, labda kama ambavyo tulizungumza hapa katika kipindi katika mkusanyiko wetu huu wa Majlisu Shahru Ramadhan, pia tulikuwa tunao vijana hapa.
Inshallah.
Naam,
Labda tumsikilize Ustadhi Rashid, yeye anazungumziaje mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ufahamu wake na labda haya ambayo sasa aliyasikia kutoka kwa Sheikh Nasor, lakini pia kwa Sheikh Simai pale, labda bila shaka sasa yamempa upeo sasa kuona kumbe zamani ilikuwa hivi, lakini vile alivyokuwa anafahamu. Hebu tuambie labda unazungumziaje sasa ya Ramadhani hii ambayo sasa tunayo.
Mambo mengi kutokana kwa maalimu zangu na mzee wangu pale Sheikh Nasr kwamba mwezi wa Ramadhani kumbe sisi vijana tulipokea vengine zaidi kulikoni vile tulitarajia kwamba watu wanahitajika wafanye, kwamba sisi vijana tulipokea mwezi wa Ramadhani kwa kuona vyakula ndio inatakikana viliwe sana, au kwamba makeramu yachezwe mingi sana, lakini sivyo. Kumbe wazee wetu zamani walikuwa wakifanya kwamba wazee tulikuwa tukiona kwamba wanajikusanya pahali pamoja na wanakula vyakula havimwagwi tayari, kwa maana havimwagwi, havitupwi, wengine wakawa nini, maskini wanasaidiana. Lakini sisi vijana wakati huu tumebadilika kiasi fulani, ambapo tumeona kwamba Ramadhani muda wa kupoteza, ni muda ambao sisi tunapoteza kwa kucheza michezo iliyokuwa haifai. Kwa hiyo mimi na labda ni wanasihi vijana wenzangu, kama tupo duniani inshallah tufanye mambo ya kuchuma pamoja na akhira, kama shekhe wangu alivyosema kwamba Ramadhani ni musimu. Kwa hiyo tunahitajika huu musimu tuutumie vizuri ili ukatufae mbele. Na vile vile shekhe alisema hapa kwamba sumu tasihu, tufunge tupate afya. Afya inapatikana hapa duniani, tunaishi vizuri, tunafanya ibada vizuri. Na vile vile shekhe hapa mwalimu kasema kwamba Ramadhani tunakaa tunafunga, lakini tunakula over limits. Hata ile ibada ya tarawehe hatuwezi kuifahamu vizuri, hatuwezi kuifanya kwa inavyotakikana kwa sababu ya kula sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu hataki kula over limit, hata imani yake inapungua. Imani inakuwa ni ndogo kwa sababu inakuwa uvivu ni mwingi, hatupati kufanya ibada kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi natoa nasaha kwa vijana wenzangu kwamba Ramadhani ni musimu, na Ramadhani tunahitajika tusifanye lahu, mambo ya kipuuzi ambayo hayatahitajika kufanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah.
Naam, shukran Ustadhi Rashid. Bila shaka vijana wenye rika kama la kwako wamekusia, lakini ingawa muda mrefu kidogo kijana mwenzangu ambaye ni jirani yangu hapa alikuwa amekaa kimya na alikuwa anatafakari.
Ndio.
Nafikiri umeyasikia ambayo yamezungumzwa.
Ndio, mengi tu.
Sasa hebu tuambie na wewe sasa unasemaje labda katika muktadha huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na haya yanayozungumzwa, pengine unaweza ukayapinga, si lazima uyakubali kwa sababu kila mmoja anakuwa na mawazo yake na ufahamu wake. Kama unahisi labda kuna kitu hapa ambacho unahisi kwamba tungekwenda hivi mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ingekuwa inapendeza, kama labda unahisi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wengine wanafanya kazi sana ili kupata pesa za kupata futari nyingi, wengine wanafanya kazi sana kupata nguo za sikukuu, na wengine ndio huona kama ni mwezi wa kuchuma kiuchumi, wa kupata pesa nyingi. Sasa pengine kama wewe unahisi kulala sana mwezi wa mtukufu wa Ramadhani badala ya kuhangaika hangaika, labda na wewe tungesikia lako neno, labda kama kijana wa kisasa kabisa unazungumzia nini?
Ndio. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mengi yamezungumzwa na mengi yamesemwa, iliyobakia ni kuyafanyia kazi. Lengo na madhumuni ni kwamba sisi vijana nimeupokea kuwa kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeufanya kuwa ni kwamba ni mwezi wa kukaa tu, kukaa idle bila kufanya chochote, kwamba watu wengi ikifika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio wanajikurubisha zaidi katika ibada, kwamba wanaofanya huu ni msimu wa ibada, na kati wanasahau kwamba swala ni lazima kwa kila mja. Ikifika mwezi huu ndio kwamba wanakuja wengi msikitini, baadaye miezi inayopita hawaji tena. Wanaofanya kama huu mwezi ni mwezi wa kuchuma wa peke yake.
Wa peke yake.
Kwa kweli vijana tunafeli sana, vijana hususan hasa sisi vijana tunafeli kweli kweli. Kwa hivyo ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba tudumu katika ibada, isiwe tu ni msimu, isiwe ni msimu mmoja tu, bali iwe ni kila siku. Tujitahidi, tujipinde, vile vile tufunge na yakini na imani kwamba tutarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mashehe wenzangu, mashehe wangu kwamba sumu tasihu, tufunge ili tupate siha. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana wenzangu kwamba wajitahidi, wawe karibu sana, wajikurubishe sana wawe karibu na Mwenyezi Mungu, wajikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili watarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kusikiliza ambayo yamezungumzwa, nadhani tunaendelea na kipindi chetu hivi sasa. Hebu tumsikilize tena, turudi tena kwa Ustadh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman, nafikiri umewasikia wazungumzaji jinsi walivyokuwa wanazungumza. Wanasema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao ni mtukufu, mwezi wenye ubora kabisa na wenye fadhila nyingi kabisa kwa mja ili kuweza kufutia dhambi zake. Lakini wengine wanasema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani hautakiwi ujihangaishe sana, na unatakiwa basi unafanya kazi kidogo, baadaye unalala. Labda hilo unalizungumzaje labda Sheikh?
Na kwa kweli kuhusu suala la kufanya kazi katika mwezi wa Ramadhani, kwanza tukumbuke kwamba kufanya kazi pia ni ibada, ni ibada iliyotukufu sana, kwa sababu katika amali iliyo bora zaidi kwa mja ni kula riski aliyochuma kwa mkono wake.
Tayeb.
Nabii Daudi alikula alayhi salam
Alayhi salam.
Alayhi salam.
kwa riski ambazo alichuma kwa mikono yake, na zipo hadithi nyingi tu zenye kuelezea. Kwa hiyo kufanya kazi katika mwezi wa Ramadhani ni jamii ya hiyo ibada tabani, ni ibada pia, ni kufanya ibada, ila ibada ni wajibu na ile kazi ni dharura.
Naam.
Sasa tusiichukue ibada, tusichukue kazi tukaifanya ibada, tukaichukua ile ibada tukaifanya dharura. Maanake ibada tukiifanya dharura ni vipi?
Ni kwamba ibada tutaifanya kwa wakati mfupi na kwa muda mdogo ule ambao utahisi huu tutafanya, na kazi itakuwa sasa ndio tunaifanya ni wajibu, kwa sababu kazi ndio tutaifanya kwa muda mrefu na kwa umakini zaidi. Tufanye kazi kama ni dharura na tufanye ibada kama ni wajibu, kwa sababu ibada hii mwezi wa Ramadhani, hizi sadaka, zaka na mambo mengine yote, hija, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sijawaumba mimi majini na wanadamu isipokuwa ni kwa kuniabudu mimi. Maana yake nini? Maana yake biduni ibada, kinyume na ibada tusingeumbwa. Manake anasema hal amru bishai'in nahyu an dhiddihi, kwa sababu ukiamrishwa jambo kinyume chake ni katazo. Maanake kama sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, maanake kama sio ibada basi tusingeumbwa. Kwa hiyo ibada, kufanya kazi ni ibada, kufunga ni ibada, na kulala kwa wakati wake unaostahiki kulala pia ni ibada, lakini isiwe sasa ni kulala tu. Isiwe ni kulala tu. Kulala ni ibada kwa wakati wake unaostahiki kwa kulala. Na wakati tunatakiwa mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tupate muda mchana japo saa moja tulale, kwa sababu usiku mara nyingi watu wanakuwa katika kiamu laili.
Sheikh Nasr, Sheikh Abdurahmani, unajua muda si rafiki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa ikifika nyakati kama hizi tunasubiri subiri ili kuona tunasikiliza adhana.
Naam. Naam, kuftar. Naam.
Labda tumalizie basi, tupe nafasi kidogo Sheikh Nasr kwa dakika moja hivi ili atoe neno kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alafu pia tumpe nafasi Sheikh Simai, na labda katika vijana mmoja tutapata angalau watasema neno lolote ili tumalizie kipindi chetu na adhana isije ikatukuta hapa, manake mwezi mtukufu wa Ramadhani unajua ni mwezi ambao iwe imekwenda kama vijana wanataka wawahi kwa ajili ya kufutari.
Kwa kweli zaidi ni kwamba kusisitiza zaidi, kwa sababu huu kama tulivyozungumza kwamba ni mwezi wa musimu, na jambo la musimu ni jambo la kufanya jambo dogo ukapata kingi. Na Mwenyezi Mungu ukifanya jambo dogo kwa mwezi huu mtukufu Ramadhani unapata malipo makubwa makubwa. Kwa hivyo nafasi kama hii tusiiachieni, kwa sababu ni nafasi ambayo wanaita watu dhahabia, ni nafasi ya dhahabu, kwa sababu mwaka mzima inapatikana mara moja. Kwa miezi 11 huwa 12 ndio inapatikana nafasi kama hizi. Miezi yote 11 upate nafasi zilizomo katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli una mambo mengi sana huu, lakini muda ni mfupi kuelezea zaidi. Lakini sisitizo langu ni kwamba tujipindeni na tujitahidini ili ukimalizika mwezi huu iwe miongoni mwa wenye kufuzu, isiwe miongoni mwa wenye kuhasirika. Allah tujalie tawfiki hiyo.
Amin.
Basi inshallah, kwa kuwa muda ulivyo, na mimi zidi kusisitiza tu waumini wenzangu kwamba jitahidi kwa kwenye madrasa, kwenye darasa za hasa nyakati za alasiri ambazo ndio muda mwingi watu hutumia ili kuona Ramadhani zisije zikawaangusha, basi wakaamua kulala kama alivyosema ustadhi. Ni wakati mwafaka kukaa msikitini, anuie itikafu, na panapo darasa kaenda kwenye darasa tukasoma kwenye darasa mwezi wa Ramadhani, na hatimaye mpaka muda wa futari na swali la magharibi kabisa, na kama nyumbani karibu unaenda zao kupata futari. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kusisitiza kwamba tushiriki kwa wingi kwenye hizi darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tufikie yale malengo yaliyokusudiwa inshallah.
Malizia. Zungumza.
Sheikh tumalizie.
Haya, ndugu mtangazaji, inshallah labda nitoe nasaha kwa vijana wenzangu kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tusifanye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba ni mchezo kwa ajili ya kucheza michezo ambayo haifai kisheria na katika dini yetu. Tujitahidini katika mwezi wa Ramadhani tusome sana Qur'ani, kwa sababu ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo mimi nahimiza vijana wenzangu kwamba tujitahidini kufanya mambo ya ibadati kuliko ni kufanya mambo ya lahu ya ucheza.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi kwa leo hatuna la ziada.
Kwani naona muda si rafiki tena, ndio hivyo tena, muda wa adhana unakurubia kwa ajili ya swala ya magharibi. Basi kijiwe chetu bila shaka kwa leo kitakuwa kinakomea hapa. Pata kumsikia mengi akizungumzia kuhusiana na Ramadhani sasa, lakini Ramadhani katika enzi zile, jinsi watu walivyokuwa wamejenga mahaba makubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia walivyokuwa na imani ya kweli katika kutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tulimsikiliza hapa Ustadhi ama Sheikh Abrahmani, naye alitoa nasaha nyingi ambazo bila shaka kwa wewe ambaye umesikia itakuwa ni darasa tosha kabisa kujua namna gani uweze kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tukamsikiliza Maalim Simai, naye aliweza kutueleza mengi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukamalizia na Ustadhi Rashid. Pamoja nami ambaye nimeongozea kipindi hichi, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar. Basi tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo, na pia darasa hii si hapa, sio mwisho. Hii kama nilivyokuambia ni darasa, ni Majlisu Shahru Ramadhan, ni vijiwe vya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tutakuwa tunavyo. Cha kukumbuka tu kwamba leo tulikuwa tupo katika msikiti ulioko hapa Chanjaani mjini Chake Chake. Bila shaka tutaweza kuona vijiwe vingine vingi vilivyopo katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Wabillahi taufik.
Salamu alaykum.
Asante.
Spika.